Kagoma ni mchezaji halali wa Simba. Umeelewa eh? Na ndio maana jina lake linasoma TFF, linasoma CAF, linasoma nani na FIFA kwenye usajili wa dunia. Umeelewa? Usajili wa sasa hivi unatumia nini? Unatumia teknolojia, mtandao, sawa? Kwa jina likiingizwa lina kliki kote mpaka FIFA. Sasa wewe jiulize, katika jina la Kagoma lipo kwenye majina ya wachezaji wa Yanga wale watangaza? Lipo?
Halipo.
Si alipo? Kuna mwaka mmoja Yanga katika siku ya Mwananchi walimtangaza Bernard Morrison, unakumbuka?
Nakumbuka.
Wakiamini ni mchezaji wao.
Nakumbuka.
Sasa mbona Kagoma hawajamtangaza kwenye Yanga siku ya Mwananchi? Kwa hiyo sio mchezaji wao. Yaani kilichotokea kwa Kagoma, Simba, Yanga pamoja na Fountain Gate. Yaani kwamba Fountain Gate ndio mzazi, Kagoma ndio mchumba. Umeelewa eh? Simba ameenda kuposa, lakini posa yake amepitishia kwa wazazi. Kaandika barua ya posa, kajibiwa, pamvu imefanyika, akatajiwa mahali shingapi, kaenda kalipa, kapangiwa tarehe ya kwenda kufunga ndoa, wameenda wamefunga ndoa. Yanga ni sawasawa na mwanaume ambaye amempata mchumba privately. Akwenda kwa wazazi yake, kaenda moja kwa moja kwa mwanamke, kamuonga hela, maana yake kaenda kumtongoza, kampa hela, kishika uchumba. Umeelewa? Kwa hiyo hakufuata taratibu za ndoa. Kwa yule aliyofuata taratibu za ndoa, maana yake ndio maana amepewa nini? Amepewa mke. Wewe ambaye hujafuata taratibu za ndoa, baba yake amegoma. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana Fountain Gate Simba amefuata taratibu zote za usajili, ndio maana yake. Fountain Gate kakubali, kamtajia dau Simba, Simba kapeleka hela, kampa mchezaji, ndio maana akampa ATC, akampa nani na releasing letter. Si umeelewa? Lakini Yanga wao walimfuata mchezaji, wakampa kishika uchumba. Lakini katika hicho kishika uchumba kuna makubaliano aliyokubaliana. Yanga ameshindwa kutekeleza, ndio maana yule akagoma akaenda zake. Akalifuata jina lake lilivyo, akarudi Simba. Kwa hiyo ni mchezaji halali wa Simba, wanajisumbua. Na ndio maana jana kamati ya hadhi ya wachezaji imemkataza Kagoma asiombe msamaha. Na lile swala la kusema kwamba wao wamemsimamisha Kagoma, hilo swala wamekana alipo.
Kwa hiyo Kagoma yupo huru kuitumikia Simba.
Yuko huru.
Na hiki kinachozungumzwa na watu wa Yanga
Na kesho kutwa anapanda pipa kwa mara ya kwanza. Anakula mwewe. Ngoma inaenda kudondoka wapi?
ase,
Inaenda kudondoka wapi? Ufaransa transit, alafu ngoma inadondoka wapi? Inadondoka Libya. Kwa mara ya kwanza. Sasa ataenda kwenye timu haieleweki. Timu ushirikina, timu inaongoza kwa dhuluma. Wachezaji wangapi wanadai? Kila siku kesi haziishi. Okramaji kikaja mwaka jana, dirisha dogo tu tayari. Kashadhulumiwa tayari. Kesi iko wapi? Iko FIFA huko, anadaiwa milioni 200 na ngapi? Na 56 sijui. Kila siku kesi haziishi.
lakini si wamelipa hiyo?
Nini?
Si wameshalipa?
Sasa wewe ulipi mpaka upewe barua na FIFA? Kwa hiyo Kagoma naye mpaka akaombe FIFA.
Wanasema kwamba mahali huwa haiishi.
Eh?
Mahali huwa haiishi.
Mahali haishi wapi? Inategemea na hiyo mahali unaishaishaje. Unailipaje? Yanga wako vizuri kwenye mikataba. Wana kanyaga kanyaga sana mikataba. Ndio maana wachezaji wengi wanaogopa, na hili nilishawaambia. Ili swala wasipolikemea viongozi wao, wakaachana na hii biashara, itawakosti wachezaji wengi. Wakija kushtuka na wachezaji wa nje itakuwa ni hatari. Watakosa wachezaji bora. Utakuwa unapata wachezaji wazee wazee kama hawa kina Chama, washaachwa nani, washajichokea, ndio wewe unawapata. Lakini wachezaji ambao energetic, ambao wanataka waje uwalipe stake zao, alafu waje wakipata timu wauze waondoke. Yanga hawawezi wakawapata wachezaji kama hao. Hawana sifa hizo. Hawana sifa ya kulipa vizuri, kulipa kwa wakati, kuwafunjia watu mikataba na kuwalipa stake zao. Hawana sifa hiyo. Hawana sifa ya kumuuza mchezaji pindi anapotaka kuondoka. Mzize sio mchezaji wa kumzuia Yanga, walitakuwa muachie tupate Samata mwingine. Wydad Casablanca, lakini wamemzuia.
Lakini Wydad wamekuja tena wamepandisha dau. Wamepandisha dau tena, wamepanda zaidi mara mbili ya ile ilikuwa.
Washaga ili washamchukua. Nadhani kuna mchezaji ametoka Ulaya ndo amemsajili, alikuwa anacheza AC Milan. Ndo amemchukua sasa hivi. Ni Mnigeria si kati ya Mghana au Mnigeria au Msenegali, alikuwa ni striker wa AC Milan, ndo sasa hivi amechukuliwa na Wydad Casablanca.
Alikamwe anakuambia kwamba baada ya mwezi mmoja tu klabu ambayo itakuwepo kwenye mashindano ya kimataifa ni moja tu. Baada ya mwezi mmoja klabu ambayo itakuwepo kwenye mashindano ya kimataifa ni moja tu.
Kwa maneno yao itabaki Simba.
Sio yao ambao anasema kwamba itabaki Yanga.
Sasa una wachezaji wazee vile. Hii mechi yenyewe na hawa nini hao wa Ethiopia. Si umeona Ethiopia walivyokuja kutudindia hapa timu ya taifa. Kuna wachezaji wangapi mle wa Need Bank? Umeelewa? Commercial Bank wapo mle.
Umeelewa? Na yule golikipa ni wa kwao. Dharau zao ndio zitakuja kuwaponza. Yaani wewe mwenye mashindano yake ya kimataifa, yaani asiende uende wewe. Simba hatujawahi kufeli hata siku moja.
Lakini wanalinga kwamba kikosi kipana.
Nani?
Wanadai kwamba wana kikosi kipana kuliko ninyi.
Wana kikosi kipana. Hebu nitafutie mbadala wa Aziz Ki ni nani?
Yupo Chama pale, yupo Pacome.
Chama na Aziz Ki sio wachezaji wote pamoja ndani.
Lakini pia anaweza akacheza mmoja mwingine akawa nje.
Nitafutie mbadala, yani Aziz Ki. Kitu anachokupa Aziz Ki nitafutie mtu mwingine anaweza akakupa. Au nitafutie kitu anachotoa Max Nzengeli. Nitafutie kitu anachotoa Ibrahim Bacca. Hebu nitafutie mbadala. Lakini Simba leo ukija nyuma huko anaweza akaanza Bakari Hamza, anaweza akaanza Karabu Shoma, anaweza akaanza nani? Shemalon Shondo. Wanakupa kitu cha aina hii? Kijili anaweza akaanza Kapombe. Huko anaweza akaanza Valentino Noma, anaweza akaanza Chabalala. Ukija viungo anaweza akaanza Okejepha, anaweza akaanza Mzamiru. Kuna Fabrice Ngoma bado yuko sabu. Kuna Deborah Fernandez. Sisi wachezaji. Alafu sisi tuna prove kwa vitendo. Si hatuongei kuongea ongea. Si sio idealist, si ni materialist team. Umeelewa? Timu yenye kikosi kipana kama juzi umeona mechi na JKT au mechi na El Hilal Omdurman. Wametoka wote wameingia wengine. Hao wamefunga goli moja na walioingia wamefunga goli moja.
Mpaka golikipa.
Alibakia Manula peke yake. Ile ndo maana halisi ya kikosi kipana. Lakini leo kina Dennis Nkane, Kibwana Shomari si wako nje tu. Wamemuua Crispian Ngushi huko hapo. Huyo Mzize mwenyewe anapiga kelele lakini anaingia sabu. Kikosi kipana maana yake anayetoka na anaingia wanakupa kitu hichi. Sio kuona wachezaji wengi. Wakupe kitu kinachofanana at least 80%. Pale ndo unapata kikosi kipana.
Umemtaja Aishi Manula na ameandika rekodi kubwa baada ya kurudi kwa kiwango cha juu kabisa, hususan kwenye ile game na Al Hilal. Je, unahisi ndio muda wa kumwamini sana na kumkaribisha tena nyumbani baada ya ile mivugano ya hapo kati katika dirisha la usajili?
Hakuna mwana Simba anayemkataa Aishi Manula. Aishi Manula mpaka leo ni golikipa bora hapa Tanzania. Isipokuwa kwa kile kilichotokea ndicho kilichowatia unyonge wana Simba. Umeelewa? Yaani kitendo cha kufungwa 5 alafu unakuja unafungwa magoli ya kizembe na Prison ndicho kilichotutia unyonge. Lakini kiwango cha Manula mpaka leo Tanzania hii hakuna golikipa anayemfikia Aishi Manula kwa magolikipa wa ndani.
Sasa kama ni golikipa bora, imekuwaje akaweza kuruhusu magoli yote?
Sijui.
Na imekuwaje mkatiwa unyonge?
Utoe unyonge lazima, kwa sababu mshabiki siku zote anachohitaji ni furaha. Ukimpa machukizo tu tayari lazima naye akuchukie. Hiyo ndio kazi ya mshabiki. Mshabiki kazi yake ni kuzomea, kukosoa na kufanya nini?
Kwa maana hiyo, baada ya kiwango alichokionyesha sasa hivi mmemsamehe.
Kwa mimi bado haja ni encourage, kwa sababu ni mechi za kirafiki, mpaka nimuone labda akapoa mechi au nini ndio naweza nafsi yangu ikafanya nini. Lakini nikikumbuka zile goli 5 mpaka leo, nikikumbuka kwamba tuko shirikisho tumekosa kwenda klabu bingwa kwa sababu ya Manula, sababu zile goli mbili tulizofungwa na Prison ndio zilizotutoa kwenye direction.
Kwa maana hiyo unahisi kwamba labda kuna jambo lilifanyika pale.
Sijui.
Sasa kwa nini unakuwa unamtilia wakati kikosi kilikuwa kikubwa, wachezaji 11?
Naangalia kilichofanyika. Mimi nachoangalia matokeo kilichofanyika. Mambo mengine siangalii. Mimi naangalia matokeo tuliyoyapata yamesababishwa na nani?
Lakini kumbuka wachezaji walikuwa 11 ndani. Ya sabu juu.
Mchezaji wa mwisho nani anayezuia?
Wangapi wameshindwa kuzuia yeye azuie?
Anayezuia nani? Si golikipa?
Sawa. Wangapi walikuwa wameanza mbele?
Ndio maana wewe ukawekwa wa mwisho. Alafu wewe umeruhusiwa kutumia viungo vyote. Sasa mtu wa miguu kashindwa, wewe unatumia kichwa, miguu, mikono, tumbo, vyote. Ukiruhusiwa kulala, uruhusiwi kuguswa. Mpira unakupita vipi wewe?
Mbona kuna magolikipa wakubwa kabisa wanafungwa pia.
Nini?
Magolikipa wakubwa hata Kamara mwenyewe si anafungwa pia.
Hakuna golikipa asiyefungwa, inategemea unafungwa katika situation gani.
Sawa, na ile situation yake ilikuwa ya kufungwa kwa sababu siku hiyo haikuwa siku nzuri kwake.
Hapana.
JB, hujaipata siku mbaya kazini?
Siku mbaya kazini ipo, lakini inategemea siku mbaya unaonyesha nini. Umeelewa?
Basi hiyo naye ilikuwa kwake siku mbaya pia.
Sawa, siku mbaya na sisi vile vile huku siku zetu mbaya.
Kwa maana hiyo, shukrani.